Jambo ambalo napenda kulitanabahisha na kuwakumbusha Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na idi mbili kama hivi, baada ya kuwasalisha waumini na masahaba ridwanullahi alayhim, aliyasema maneno haya: yule ambaye ashaswali idi akitaka ataswali Ijumaa ama akitaka ataswali adhuhuri. Kwa maana hiyo, yule ambaye amebahatika kusali idi hapa kwenye kiwanja ana khiari yeye mwenyewe, akitaka atakwenda msikitini kusali Ijumaa ama akitaka ataswali swala ya adhuhuri. Tuache kasumba ya kwamba eti hii swala ya idi tuloiswali moja kwa moja imekava Ijumaa na imekava adhuhuri. Kuna baadhi ya watu wana imani akishaswali idi namna hii basi adhuhuri ni baibai na Ijumaa kwake ni baibai. Kama utaki kusali Ijumaa basi watakiwa uswali adhuhuri, ni faradhi. Vipi sunna inaweza kuiondoa faradhi? Yaani uswali idi alafu uwe umesamehewa kuswali adhuhuri, ufai kuswali adhuhuri. Wewe hujasali siku ya idi, umekuja uenda kusali adhuhuri. Haya masala hayapo wapenzi katika imani. Imamu na muadhini wake wanatakiwa waweke Ijumaa, faman shaa falyusalli, na yule ambaye hataki hatosali, atasali adhuhuri. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi katika imani, sina mengi ya kusema isipokuwa nasema taqabbala Allahu minni wa minkum salihul a'mali insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bikhairin.